Rais ametutuma ndio tuweze kuwezesha kina mama wa hapa Endebess. Na rais ametutuma kwa maneno na vile vile ametutuma kwa vitendo. Nyinyi mnataka rais afanye hii kazi ama mtaki rais akifanya hii kazi? Kabla tufanye hii kazi, rais amenieleza niwaambie mambo matatu. Mnataka kusikia ujumbe wa rais? Rais ametueleza kwamba nyinyi mnajua wakati rais alichukua kiti mwaka wa 2022 tarehe 9 mwezi wa Agosti, katika nchi ya Kenya tayari kulikuwa na maandamano kwa sababu kulikuwa na upungufu wa chakula. Ndio rais akaangalia akaona sababu ya kuwa na upungufu wa chakula katika nchi yetu ilikuwa bei ya mbolea ilikuwa juu, kwa hivyo wakulima wangeweza kujimudu kulima vizuri katika mashamba yao. Rais akapunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,500. Hii leo hapa Endebess najua mnanunua mbolea kutoka kwa serikali na shilingi 2,500. Kweli si kweli? Na kwa sababu ya hiyo, hii leo tumeweza kuzalisha chakula ya kutosha. Hatutoi chakula kutoka nchi zingine na hatupewi msaada wa chakula. Tueleza tuwakumbushe, niwakumbushe nisiwakumbushe, kwamba pale mbeleni nchi yetu ilikuwa na shida, shida ya kujilisha, na nchi haiwezi kuwa na uhuru tuseme na tujivunie uhuru wetu kama chakula ambao tunayokula ni chakula ya kukopakopa kutoka kwa majirani. Ndio tukasema kwamba sehemu ambazo zinakuza chakula kama hapa kwenu Trans Nzoia, wakulima wapewe mbolea ambayo ni ya bei nafuu, ndio waweze kuzalisha chakula cha kutosha, Wakenya wote waweze kujivunia uhuru, kwa sababu hauwezi kuwa uhuru kama chakula unakopakopa kwa majirani. Alifanya vizuri ama alifanya vibaya? Vile vile rais ametueleza tuwakumbushe pale mbeleni, kama hajakuwa rais wa Kenya, wale wakulima wa kahawa, mnakumbuka kwamba ukulima wa kahawa katika nchi yetu ya Kenya ulikuwa umeharibika. Kilo moja ya kahawa ilikuwa ni shilingi 40, ikienda sana shilingi 50. Leo katika nchi ya Kenya bei ya kahawa imepanda juu, mahali kwingine ni shilingi 80, kwingine ni shilingi 100, kwingine ni shilingi 120, kwingine ni 150, na wakulima wanalipwa kila mwezi. Mbeleni ilikuwa ni mwaka mzima, wengine pesa inaporwa na matapeli, lakini sasa bei imepanda na wakulima wanalipwa, wakulima wa kahawa, vile vile wakulima wa majani. Hiyo rais amefanya vizuri, amefanya vibaya? Rais amefanya vizuri, amefanya vibaya? Vile vile niwaeleze nisiwaeleze? Nataka niwaeleze, rais wa Kenya ametutuma hapa akatueleza kwamba wakati akichukua hatamu ya uongozi kulikuwa na shida vile vile za uchumi wetu. Kulikuwa na shida za uchumi wetu. Mnajua bei ya maisha ilikuwa imeenda juu sana, bei ya unga ilikuwa imeenda juu sana, haijateremuka ikafika mahali anataka ifike, lakini nyinyi wenyewe ni mashuhuda kwamba tulikuwa tunanunua unga shilingi 250 kwa kilo 2. Rais ameng'ang'ana sasa ni 100 na kitu. Kweli si kweli? Hiyo amefanya vizuri ama amefanya vibaya? Amefanya vizuri ama amefanya vibaya? Upande wa uchumi, mnakumbuka kwamba dola ya Kenya kwa shilingi ya Kenya kwa dola ya Marekani ilikuwa inabadilisha, dola moja ya Marekani ilikuwa inabadilisha na karibu shilingi 170, shilingi 160. Ndiyo ilikuwa imepeleka gharama ya maisha juu, kwa sababu mnajua tunatoa vitu ya maana kama vile mafuta ya petroli, mafuta ya diesel, tunatoa nchi zingine za ng'ambo na tunanunua kwa dola, na hiyo ndio inatumika kusaidia katika uzalishaji. Na bei ya mafuta ikiwa juu na dola ikiwa juu, hiyo inamaanisha maisha ya mwananchi wa kawaida itakuwa juu, kwa sababu hiyo mafuta ndio inatumika kwa bodaboda, hiyo mafuta ndio inatumika katika industry. Si mnanielewa jameni, watu wetu? Rais ameng'ang'ana, akichukua hatamu za uongozi wa nchi ya Kenya, dola ya Marekani ilikuwa 169, 170 shillings. Hii leo rais ameng'ang'ana kwa muda wa mwaka na nusu hivi, bei ya dola imekuwa stable, shilingi 128, shilingi 130. Na ndio mnaona manufaa yameanza kuingia kwa mwananchi wa kawaida. Rais amefanya vizuri, amefanya vibaya? Rais amefanya vizuri, amefanya vibaya?